Al-Hafidh Suyuti rahimahullah anasema hadithi ya Mtume sallam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, si halali. Mtume anasema sio halali kwa Muislamu kumgura ndugu yake zaidi ya siku tatu. Ishmana sio halali, ni haramu. Ni haramu Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Wanakutana hawasalimiani, ni haramu, ni kwamba wanapata madhambi. Qala Ibn Abdul Barr, hadha makhsusun bihadithi Ka'b ibn Malik wa rafiqaihi haythu amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihajrihim. Hadithi hii ni makhsus kwa hadithi ya Ka'b ibn Malik na marafiki wake wawili, wenzake wawili, wakati Mtume sallam aliamrishwa wakati wafanyiwe hajri hawa bila kusalamu wala kalamu. Qala wa ajma'a alulama ala anna man khafa min mukalamati ahadin wa silatihi ma yufsidu alayhi dinahu au yudkhilu alayhi madarratan fi dunyahu annahu yajuzu lahu mujanabatuhu wa bu'duhu. Wamewafikiana maulama kwamba mtu ambaye anaogopa kuzungumza na yoyote na anaogopa uhusiano naye asije akamharibia dini yake au akamuingizia madhara katika dunia yake, ni kwamba huu inajuzu kumkata na kumgura na kumwepuka na kukaa mbali naye. Kila mtu ambaye atakuharibia dini yako, atakuharibia akida yako, huyu inafaa, inajuzu kumgura na kumkata hata zaidi ya siku tatu. Qala wa rubba sarmin jamilin khairun min mukhalatatin mu'dhiya, huenda kugura kuliko kuzuri ni bora kuliko kuchanganyikana naye ambako kuna kuudhi. Al-Hafidh Suyuti akitilia nguvu jambo hili la hajri, kuwagura mubtadia. Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah fi sharhi sahihi Muslim qala waradat ahadithu bihijrani ahli al-bid'a wal-fusuq wa munabidhi sunnah wa annahu yajuzu hijranuhum daima. Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah fi sharhi sahihi Muslim anasema zimekuja hadithi nyingi za kuelezea kuwagura watu wa bid'a na watu wa maasiya na wale wenye kukataa sunna, na kwamba yajuzu hijranuhum daima, inajuzu kuwagura milele daiman. Qala wanahyu anil hijrani fawqa thalathati ayyam innama huwa fi man hajara lihadhi nafsihi wa maaishi dunya. Ile kugura zaidi ya siku tatu, kwamba mtu haruhusi zaidi ya siku tatu, hii ni kwa mtu ambaye amemgura mwenzake kwa ajili ya maudhi ya nafsi zake, nafsi yake na maisha ya kidunia. Alimkosea mambo ya kidunia na alimuudhi yeye nafsi zake kwa nafsi yake, maudhi ya kinafsi. Maudhi ya kinafsi haya ndiyo ambayo zaidi ya siku tatu ni haramu. Lakin wa amma ahlul bid'a wa nahwuhum fahijranuhum daima, ama watu wa bid'a hawa kuwagura wao ni daiman mpaka waache bid'a zao. Zaidi ya siku tatu jaiz, daiman, daima mpaka waache bid'a zao watu wa bid'a. Unaelewa? Ile si halali. La yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath yaltaqiyani fayuridu hadha wa yuridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bisalam. Haya ni maudhi ya kidunia, alikuudhi maudhi ya kidunia ya binafsi, lakini kwa dini yajuzu kumgura milele. Wanaelewa? Kwa dini kama wanasema maulama, yajuzu kumgura milele. Huyo atakuharibia dini yako, huyo atakuharibia manhaji yako, huyo atakuharibia akida yako, huyo yajuzu kumgura milele. Al-Allama Ibn al-Uthaymeen rahimahullah yaqul wal muradu bihijrani ahli al-bid'a al-ibtiadu anhum wa tarku mahabbatihim wa muwalatihim wassalami alayhim wa ziyaratihim wa iyadatihim wa nahwi dhalik. Muradi wa kuwagura watu wa bid'a ni kukaa mbali nao na kuacha kuwapenda na kuacha kuwasalimia na kuacha kuwatembelea na kuwaamkua wakiwa wagonjwa na mfano wa hayo. Thumma qala wa hijranu ahli albid'a wajib, kuwagura watu wa bid'a ni jambo la lazima, ni jambo la lazima. Thumma istadalla biqawlihi ta'ala la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Sheikh Uthaymeen akatoa dalili hii ya aya Allah subhanahu wa ta'ala. Hutapata watu wanaomwamini Allah na siku ya mwisho wanawapenda wanaompinga Allah na mtume wake. Hawa wanampinga Allah na mtume wake, watu wa bid'a. Kwa hiyo mtu wa sunna hutampata kwamba anawapenda watu wa bid'a, walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Haifai kumpenda hata ndugu yako mtu wa bid'a. Naam, unakaa naye, mtu wa bid'a ni ndugu yako, silatur rahim, silatur rahim kwa kuunga kizazi, naam, unamwamkua, lakini kumpenda la. Mtu wa bid'a utampenda vipi? Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Minhaj as-Sunnah, lakini qala Sheikhul Islam waliyu'lam anna al-mu'mina tajibu muwalatuhu wa in dhalamaka wa'tada alayk. Muislamu ni lazima kumpenda hata akikudhulumu na kukufanyia uadui. Walkafiru tajibu muadatuhu wa in a'taka wa ahsana ilaika. Kafiri ni lazima kumchukia hata akikupa akikufanyia wema. Yani sio sawa baina ya mumin na kafiri. Pamoja na kwamba tunatakiwa tuwachukie watu wa bid'a, lakini bado ni Waislamu wenye bid'a zile ambazo si mukafira. Maulamaa wanagawanya bid'a kwenye sampuli mbili. Kuna bid'a mukaffira na bid'a mufassika. Bid'a zinazotia katika ukafiri na bid'a ambazo hazitii katika ukafiri, mtu anakuwa ni asi. Sasa wale ambao wana bid'a mukaffira hawa inafaa kuwachukia moja kwa moja, lakini mtu ambaye ana bid'a mufassika huyu haifai kumchukia ukamfanya kama kafiri. Kama unavyomchukia kafiri unamchukia huyu ambaye ana bid'a mufassika. La, sio hivyo, sio hivyo. Wanielewa? Qala Sheikhul Islam fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ba'atha ar-rusula wa anzala al-kutuba liyakuna ad-dinu kulluhu lillah fayakunu al-hubbu liawliyaihi wal-bughdhu li'a'daihi wal-ihanatu li'a'daihi والثواب لأوليائه والعقاب لأعدائه. Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitume, akateremsha vitabu ili iwe dini yote ni Allah. Fayakunu alhubbu liawliyaihi walbughdhu lia'daihi, inakuwa kuwapenda, kupenda ni kwa mawalii wa Allah, wale wanaompenda Allah na Allah anawapenda, na kuwachukia ni wale kuwachukia maadui wa Allah na kuwadhalilisha maadui wa Allah. Wathawabu liauliyaihi waliqabu liadaihi, thawabu wanapewa wale wapenzi wa Allah na adhabu na madhambi ni za maadui wa Allah. Kwa hiyo huwezi ukamchukia mtu ambaye ana bid'a mufasikha ukamfanya kama unavyomchukia kafiri. La, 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 bado huyu ana Uislamu. Muislamu hachukiwi kama akafanywa kama ni kafiri. La, la. Unielewa vizuri? Qala Sheikhul Islam yanbaghi an yuraa fi lhubbi fillah an yakuna ala wifqi ma alayhi ar-rajulu min sifati alkhair. Inatakiwa kuangalia katika kupenda kwa ajili ya Allah iwe ni kwa muwafaka wa alivyo mtu katika sifa za kheri. Yazidu alhubbu biziyadatiha Wa yanqusu binuqsaniha duna ifratin au tafrit. Anasema mtu anatakiwa apendwe biziyadati alkhair, kwa kuwa ana sifa za kheri anapendwa, na kila anavyopunguza mambo ya kheri na taa inapungua kumpenda. Muislamu anafanya kheri, anafanya taa, anapendwa, lakini akiingia katika maasi yale mapenzi yanapungua. Duna ifratin au tafrit, bila kupetuka mpaka au kufanya taksir. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillah shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mahallu shahid, isikupelekeni kuwachukia watu. Kuwachukia watu isikufanyeni nyinyi msifanye uadilifu. Fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa, uadilifu uko karibu zaidi na taqwa. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, mcheni Allah, Allah ni mjuzi kwa hayo mnaoyafanya. Kwa hiyo bid'a zinatofautiana. Haiwezekani mtu ana bid'a mufassika ukamfanya kama ana bid'a mukaffira ya kukufurisha. Tofauti ni tofauti. Huyu anapendwa kwa kuwa ana sunna na baadhi ya bid'a anachukiwa kwa upande wa bid'a, lakini hana bid'a mukaffira za kumkufurisha. Hatakiwi huu kuchukiwa kama kafiri kama unavyomchukia kafiri. Ndio maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anavyoelezea. Thumma qala wal adlu huna amun fi kulli shay'in hatta fil bughdhi fala yakunu bughdhuna lilmutalabbisina bisighari albid'a au aldhunubi kalmujahirina bilbid'i walkabair. Isiwe kuwachukia kwetu wale wenye kufanya bid'a ndogo ndogo au madhambi madogo, isiwe ni kama wanaofanya bid'a zile kubwa na wenye kudhihirisha madhambi makubwa. Wala yakunu bughdhuna lihaulai mithla bughdhi lkuffar, isiwe kuwachukia kwetu hawa ni kama kuwachukia kwa makafiri. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala akhbara fi kitabihi an tafawuti milali lkufri fi bughdhihim wa adawatihim lilmuminin. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika kitabu chake tofauti ya mila za ukafiri katika kuwachukia kwao na kuwafanyia kwao uadui waumini. Allah anasemaje? Latajidanna ashadda nnasi adawa lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Allah akitutofautisha baina ya hawa mushrikin, hawa Mayahudi na Manasara, anasema utawapata ambao wana uadui mkubwa kwa waumini ni Mayahudi na washirikina, na utawapata ambao wako karibu na kuwapenda waumini ni wale Manasara, alladhina qalu inna nasara. Kwa hiyo kuna tofauti, pamoja na kwamba wote wanachukiwa, wote ni makafiri, lakini kuna tofauti baina ya Mayahudi na Manasara katika kuwapenda waumini. Sheikh al-Islam akielezea dalili ya kwamba hawa mubtadia pia nao wanatakiwa watofautishwe katika bid'a zao, isiwe mubtadi huu ana bid'a mufassika kwamba huyu naye achukiwe kama mwenye bid'a mukaffira au kama kafiri. Iwe huu kuna afadhali kwake mwenye bid'a hii ya mufassika ana afadhali kuliko mwenye bid'a mukaffira. Qala famin al-adli alla yatasawa bughdhuna liman hum ashaddu an-nasi adawatan lilmu'minin biman hum aqallu adawatan minhum. Ni katika uadilifu kutofanya sawa kuchukia kwetu kwa hao watu ambao wana uadui sana kwa waumini kuliko wale ambao ni wachache kwa uadui kuliko hao Mayahudi na wengineo.
Fadlan an an yatasawa biman wasafahum Allah biannahum aqrabu almu'minina mawadda ma'a ishtirakihim jami'an fi asli albughdhi walhajri wattahdhir. Pamoja hawa wanashirikiana wote katika kuwachukia, lakini pia kuwe kuna utaratibu huo fulani na kuweka machukivu kwa wengine ni kidogo, machukivu kwa wengine ni makubwa. Kwa mfano watu wa bid'a, wale duati, wale walinganizi wa bid'a, wale wanatakiwa wachukiwe sana kuliko hawa wafuasi tu hawa wa nyuma nyuma wanaofuata pilau na biriani za maulidi. Kuna watu wengine ni wanafuata biriani tu. Kama hakuna biriani hawendi maulidini. Kama hakuna pilau hawendi. Na wengi wanafuata pilau tu bid'a hizi. Hebu waamue siku moja, mwaka huu hakuna biriani maulidi. Kama kutakwenda mtu kule maulidini kwa watabaki wao wenyewe na kupiga dufu tu. Wenyewe kwa wenyewe, wale wapiga dufu wanne tu ndio watakaobaki. Hakuna mtu atakayekwenda kwenye maulidi kama hakuna biriani. Sasa hawa hawezi wakachukiwa hawa wafuasi, wanafuata tu biriani zile. Lakini wale walinganizi wale ndio wanatakiwa wachukiwe sana, hata wasisalimiwe. Naam. Kuna mzushi mmoja, dai mmoja wa kizushi, siku moja palifiliwa pale mtaani. Sasa kuna bwana mmoja akapita, yule bwana yule pale Mwembe Tayari na pikipiki yake nadhani. Akapita, sisi tumesimama baada ya kuzungumza, yule bwana akamwita, njoo njoo njoo. Naambia ala umuita mimi nenda zangu, kama muita yule kaa na yule, mimi nenda zangu. Ah, basi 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 usije bwana, basi usije. Akamsimamisha, akamuondoa yule bwana akaenda zake, nikabaki pale. Inatakiwa hivyo. Inatakiwa hivyo. Hakuna kuwafanyia mujamala, hakuna kufanya mujamala na watu wa bid'a kama hivyo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Majmu' al-Fatawa yaqul: wa idha ijtama'a fi ar-rajuli al-wahid khairun wa sharrun wa fujurun wa ma'siyatun wa ta'a wa sunnatun wa bid'a istahaqqa min al-muwalati wath-thawab biqadri ma fihi min al-khair wastahaqqa min al-mu'adati wal-iqab bihasabi ma fihi min ash-sharr. Sheikh al-Islam rahimahullah anasema yakikusanyika kwa mtu mmoja kheri na shari, mtu huyu anafanya kheri, mara nyingine anafanya shari, wa fujurun wa ma'siyatun wa ta'a, anafanya maasiya na anafanya taa, wa sunnatun wa bid'a, anafanya sunna mara nyingine anafanya bid'a, istahaqqa min almuwalati wathawab biqadri ma fihi min alkhair, huyu anastahiki katika kupendwa na kulipa thawabu kwa kiasi cha alivyo nazo katika kheri. Kama ana sunna analipwa kwa sunna yake anayoifanya. Wastahaqqa min almuadati waliqab bihasabi ma fihi min asharri, pia anastahiki katika kufanyiwa uadui na kuchukiwa na kupewa madhambi kwa kile kiasi alichonacho cha shari. Fayajtamiu fi shakhsi alwahid mujibatu alikram walihana fayajtamiu lahu min hadha wa hadha. Anasema kwa hiyo inaweza ikakusanyika kwa mtu mmoja mambo yanayojibisha kukirimiwa pia na kukwazwa mtu huyu na kudhalilishwa, sababu amekusanya baina ya mambo yote mawili, anafanya sunna, ameweka ndevu mashallah, kanzu yake fupi, lakini anaonekana baadhi ya siku akenda pale Mwembe Tayari. Naona huyu ana kheri, lakini bado ana shari za kwenda pale na kupata durusi za pale. Idhan huyu anafanyiwa uadui kwa kiasi kile anachokwenda, lakini anapendwa kwa kiasi kile cha kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jingine katika muamala wanaofanya ahlus sunna kwa ahlul ahwa'i wal bid'a, adamu munadharati ahli al bid'a, kutojadiliana na watu wa bid'a, mujadala, kutojadiliana na watu wa bid'a. Zajara as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, wanakataza kufanya mijadala na watu wa bid'a, na maneno yao yameandikwa katika vitabu vya aqida, na huu ni msingi katika misingi ya manhaji ya sunna wal jamaa. Kutojadiliana na watu wa bid'a ni moja katika misingi mikubwa ya ahli sunna wal jamaa as-salafiyin. Qala al-Imam al-Lalakai rahimahullah, Mubayyinan khatara munadharati ahli albid'a. Alimamu Lalakai rahimahullah akielezea hatari za kujadiliana na watu wa bid'a, wama tuaddi ilayhi, na mijadala inayopelekea. Qala fama jana ala almuslimina jinayatan a'zam min munadharati almubtadi'a, Waislamu hawajafanya kosa kubwa, kosa la hatari kuliko kosa la kujadiliana mubtadi'a. Anasema waachwe hawa as-salafu salih ridwanu ta'ala alayhim, walikuwa wakiwaacha hawa bila kujadiliana nao, yamutuna min alghaidh, waache wafe wao na hasira zao na huzuni zao, wasipate nafasi ya kudhihirisha bid'a zao kabisa, wasipate nafasi hiyo. Sababu hawa ukiwafanyia radi, unasikia ukiwafanyia radi eti wanaambia si mnaweza mkajadiliana naye, wanaambia wanafunzi, si wanafunzi mnaweza mkasimama naye mkajadiliana na huyu anayefanya radi. Mjadiliane na nani? Nani atakayekaa na nyinyi akajadiliana na watu wa bid'a? Mara kwa mara nawaambia wanafunzi hapa, Sheikh bin Baz rahimahullah akielezea itikadi za mubtadia ambao ni Mu'tazila wakiwemo maibadhi, yule mufti wao Ahmad Khalil akapeleka ombi kwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah kwamba anataka kufanya mujadala Sheikh bin Baz wa wazi. Mujadala wa wazi vipi? Kuwekwe ma TV pale, dunia nzima ione mujadala huo, eti yeye atasimamisha hoja ya kutetea itikadi yao ya Mu'tazila. Maibadhi wana itikadi mbaya mbaya tupu, itikadi za makhawariji wanazo, itikadi za Mu'tazila wanazo, itikadi za Jahmia wanazo maibadhi. Kwa anataka mujadala wa wazi yeye na Sheikh bin Baz rahimahullah. Sheikh bin Baz akamnyamazia kimya kimya, kwamba nitakaa vipi na mubtadia mimi, meza moja tunajadiliana? La, mwacheni azungumze anavyotaka, hakuna kukaa nao, hakuna kukaa nao. Kuna daktari mmoja alijiita daktari Nairobi, mzushi mmoja, sufi mmoja mkubwa. Nilikuwa nikimfanyia radi, baba yake akanitumia mtu, babake akanitumia mtu kwamba mtoto wangu anataka mjadala na wewe wa wazi. Nikamwambia nenda kamjibu, mimi sikae na mubtadia, wala sio mimi peke yangu, Ahlus Sunna wal Jamaa ni marufuku kukaa na mubtadia. Kwa hiyo mimi nitamfanyia radi bila kukaa naye. Kwenda yakaishia hapo. Wanatakiwa hivi hawa wafanyiwe radi. Naam, wao wanachukia sana tunawafanyia radi, wanachukia, wanazipata radi moja kwa moja, wanazipata, wanaungulika. Kwa bila kukaa nao ni radi tu, rudud rudud bila hudud, rudud bila hudud ila almaut. Qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah, wa idha aradta al-istiqamata ala al-haq wa tariqa ahli sunnati qablak fahdhari al-kalama wa ashab al-kalam wal-jidala wal-miraa wal-qiyas wal-munadharata fi ad-din. Ukiwa unataka istiqama, iltizam juu ya haki, kushikamana na haki na kulazimiana na haki na kutaka kulazimiana na njia ya ahli sunna waliokuwa kabla yako, tahadhari kukaa nao, tahadhari na maneno na watu wa bid'a na kujadiliana nao, tahadhari hiyo. Fa inna istima'aka minhum wa in lam taqbal minhum yaqdahu shakka fil qalbi, kwani ile kuwasikiliza hata kama huwakubali, lakini inatia illa, inatia shaka katika moyo wako. Hata kama huwakubali, nafsi ya kuwasikiliza hata kama huwakubali, hiyo inatia illa na shaka katika moyo. Wakafa bihi qabulan fatahlika, inatosha hilo kwamba unawakubali, utaangamia. Kwa jambo la tatu ambalo Ahlus Sunna wal Jamaa wanawafanyia muamala hawa ahlul bid'a ni kutojadiliana nao. Qala al-Imam al-Ajurri rahimahullah ba'da kalamihi ala hajri ahli al-bid'a, fa in qult, qala fa in qulta Falima la unadhiruhu wa ujadiluhu wa aruddu alayhi qawlahu, kwa nini mimi sijadiliani na mtu wa bid'a? Kwa nini mimi simrudi mtu wa bid'a? Kwa nini sirudi maneno yake waziwazi? Qila lahu, utaambiwa au ataambiwa, la yu'manu alayka an tunadhirahu wa tasma'a minhu kalaman yufsidu alayka qalbaka wa yakhdauka bibatilihi alladhi zayyana lahu shaitan fatahlika anta. Utaambiwa haiamini wewe, huamini kujadiliana naye na ukasikiliza maneno yake, atakuharibia moyo wako, atakudanganya kwa batili yake ambayo zayyana lahu shaitan, shaitani amempambia batili hiyo, halafu wewe atakuangamiza. Illa an yadtarraka al-amru ila munadharatihi wa ithbati alhujjati alayhi. As-sunna lilimami Ahmad, mtu akitaka haki umbainishie, huyo ataka haki mbainishie, sio kujadiliana naye. Kama kujadiliana naye nani aliyeshinda nani aliyeshindwa, la. Lakini ataka haki mtu wa bid'a hajui haki, ataka kubainishiwa, huyo mbainishie, sababu ataka haki hajui haki. Lakini ataka mashindano, nani aliyeshinda nani aliyeshindwa, naende kwenye mashindano ya safari rali akashindane kuendesha magari. Sasa hakuna mashindano. Kama ni mashindano, huyu kashinda huyu kashindwa, la, hatufanyi mashindano hayo. Kwa hiyo kama mtu anataka kubainishiwa haki, hata mtu wa bid'a huyo mbainishie, hukatazi. Lakini mashindano la, hakuna mashindano. Ahlu sunna wakibainisha sababu za makatazo ya salaf kutojadiliana watu wa bid'a, wanasema kwanza, annahu la yurja aubatuhum ila alhaqi wa taubatuhum min albatil. Sababu ya kukataa kujadiliana nao kwamba haitarajiwi hawa kurejea kwenye haki na kuacha batili yao, hilo halitarajiwi. Halitarajiwi kwamba hata ukijadiliana nao ukiwashinda watawacha bid'a zao, hiyo haitarajiwi. Alimamu Ahmad rahimahullah yaqul alladhi kunna nasma'u wa adrakna alayhi man adrakna annahum kanu yakrahuna alkalama waljulusa ma ahli zayq wa innama alumuru fi at-taslim walintihai ila ma kana fi kitabillahi au sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo taslim, kujisalimisha na kurudi na kukomelea kwa yale yaliyokuwa katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam, si kukaa na watu wa bid'a ili uwafanyie raddi au ujadiliane nao au ushindane nao. Yaqulu Abu al-Qasim al-Asbahani rahimahullah, qala ulamau salaf ma wajadna ahadan min almutakallimin fi madhi az-zamani ila yawmina hadha raja'a ila qawli khasmihi wala intaqala an madhhabihi ila madhhabi munadhirihi. Anasema hatukumpata yoyote katika watu wa bid'a katika mazama zilizopita mpaka leo, hatujampata mtu wa bid'a amewacha maneno yake akashika maneno ya yule mtu wa sunna aliyejadiliana naye, au aliagura madhehebu yake akafuata madhehebu wa huyo mtu wa sunna aliyejadiliana naye. Fadalla ala annahum ishtaghalu bima tarkuhu khairun min alishtighali bihi. Alimamu Shafi'i rahimahullah naye anasema ma nadhartu ahadan alimtu annahu muqimun ala bid'a, sijajadiliana na yoyote ambaye ninajua kwamba anaendelea juu ya bid'a, sijajadiliana naye huyo. Ma nadhartu ahadan alimtu annahu muqimun ala bid'a, sijajadiliana na mtu yoyote ambaye anaendelea katika bid'a, sababu hawachi bid'a yake. علق البيهقي على كلام الإمام الشافعي قائلا وهذا لأن المقيم على البدعة قلما يرجع بالمناظرة، sababu mtu anaendelea juu ya bid'a ni uchache kurejea nyuma kwa sababu ya ule mjadala. Wa innama yunadharu man yarju rujuahu ila alhaqi idha bayyanahu lahu, isipokuwa anajadiliwa mtu ambaye hutarajiwa kurejea kwake kwenye haki.
Ndio huyo anayetaka haki, hajui haki, anataka kubainishiwa, huyo anafanyiwa mujadala kwa njia ya kumbainishia zile dalili za haki ili awache batili yake. Yaqulu Ayubu Sikhtiyani rahimahullah, inna almubtadi'a la yarji, mzushi hawezi kurejea nyuma, anaendelea moja kwa moja. Kwa hiyo jambo la kujadiliana katika mambo ya bid'a na sunna, haya mambo as-salafu salih wanayakataza. Moja katika miamala ya salafu salih na ahlu sunna kwa hawa watu wa bid'a ni kutojadiliana nao katika masala ya kidini. Katika unwan kuliwekwa as-salafiyul mukhti. Je, salafi mwenye makosa ahlu sunna wanaamiliana naye vipi? Mtu salafi akikosea ahlu sunna wanaamiliana naye vipi? Hakuna shaka kwamba salafi mwenye kukosea yataraja, anafanya taraju na kosa lake. Ndio ilivyo, ndio sunna, ndio manhaji. Mtu salafi amekosea, anafanya taraju, anawacha kosa lake, anarudi katika sawabu. Hii ndiyo sawa, na wamefanya hivyo khairun minna ilman wa fadlan. Maulama wakubwa wamefanya jambo hilo, sababu hakuna asiyekosea, hakuna asiyekosea. Kullu bani adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Hakuna mwanadamu asiyekosea, labda mitume, malaika, hawa hawakosei, lakini mtu yoyote salafi anakosea. Hasa akikosea anatakiwa apewe nasaha, ajirekebishe kosa lake, afuate ule usawa. Lakini akikaidi sasa, akipewa nasaha bado anakaidi, huu sasa atakuwa katika wale jamaa waliokaidi wakapotoka. Si mwanielewa? Kuna mtu alikaidi maneno ya maulamaa, akawaambia maulamaa hawana akili, atapeleka makaratasi yake kwa wenye akili. Akakaidi kurudi kufanya tarajo, akabaki mpaka akaambiwa huu ni akhasu min alhaddadiya. Mtu anayekaidi na makosa yake atakwenda vibaya, sababu maulamaa wanamtenga. Wewe umeambiwa umekosea, fanya tarajo. Wewe ni binadamu unakosea, fanya tarajo, uache kosa lako, urudi katika usawa. Ukifanya ukaidi, maulama wanakuweka chini, halafu wanakutoa katika sunna. Ndio dawa yake hiyo, ndio dawa yake huyo mkaidi. Kwani wewe ukosei nani? Wewe nani usiokosea? Mtu anakosea, lakini mtu akikosea akaambiwa hapa ni makosa, sawa, arudi katika usawa, sio akaidi abaki katika kosa lake. Hapana, maulama huyo wanamtoa katika sunna kwa sababu ya ukaidi wake, halafu anawekwa chini, watu wanaendelea. Watu wanaendelea, anabaki huu sasa anakuwa na watu wa bid'a. Ukiwacha haki unakwenda katika batili. Ukiwacha haki, hii ni sunnatullahi fi khalqi. Ukiwacha haki moja kwa moja unakwenda katika batil na unawacha haki kabisa. Kwa haitakii mtu akikosea alafu akirekebishwa akaidi, afanye ukaidi na inadi kwamba hataki yeye kurekebishwa, la. Kwa hiyo salafi mukhti anafanyiwa muamala huo wa kupewa nasaha, akirudi katika haki vizuri. Kuna maulama wamefanya tarajo, Sheikh Albani amedhoofisha hadithi halafu akafanya tarajo akasahihisha, nyingine alisahihisha, alipoona sawa ni kudhaifisha akaifanya ni dhaifu, hakufanya ukaidi, na wengineo wengi sana. Kwa hiyo salafi mukhti akikosea anatakiwa arudi katika usawa, hasa hasa akiwekwa sawa anatakiwa akubali sawa, asifanye ukaidi. Mwisho kabisa katika muhadhara huu nataka kumwelezea Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala na nasaha zake kwa tulabu ilmi. Sheikh Rabi mara kwa mara alikuwa akitoa nasaha kwa wanafunzi watafute ilmu. Mara kwa mara akitoa nasaha kwa wanafunzi watafute ilmu.
Wasome ilmu, wajitahidi katika masala ya ilmu, wajitahidi sana kusoma Qur'ani, kusoma hadithi za Mtume na kusoma vitabu vya maulama, hususan vitabu vyenye rudud. Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala yaqul: nahnu nuhadhiru ash-shabab as-salafiyya min mukhalatati haula. Mimi asema sisi tunawatahadharisha vijana wa kisalafi kuchanganyikana na hawa watu wa bid'a. Falyatabiru biman salafa mimman kana yaghtarru binafsihi, wazingatie vijana wa kisalafi, wazingatie kwa waliopita katika watu ambao walighurika kwa nafsi zao, wakaona wao kwamba wao wanajua sana, wao wamekita sana, hawawezi wakapotea. Wayara nafsahu annahu sayahdi ahla dhalal, akaona nafsi yake kwamba atawaongoza yeye, atawaongoza waliopotea. Wayaruddu an zaighihim wa dhalalihim, atawafanya wawache kupotea kwao na kupotoka kwao. Mara anajikuta ameingia nao wale watu wa bid'a. Wewe ukijigamba sana, ukijiona kwamba unaweza ukakaa nao ukawapa nasaha ili waache bid'a zao, mara kwa mara unawafuata. Zingatia waliopita walikuwa kama hivyo na mawazo hayo kwamba wanakwenda kukaa nao ili kuwapa nasaha, ili kuwaongoza, watawacha bid'a, wao wenyewe wakaingia katika bid'a hizo. Sheikh Rabi yaqul nadhkuru minhum Imran ibn Hittan kana min ahli sunna, huyu alikuwa ni katika watu wa sunna, akampenda mwanamke mmoja wa kikhawariji, akataka kumuoa ili amuongoze kwenye sunna, akamuoa. Imran huyu akamuoa mwanamke huyo wa kikhawarij kwa nia ya kwamba atamuongoza awache ukhawarij arudi katika sunna. Yule mwanamke akamtia katika bid'a ya ukhawarij huyu Imran. Qala kana yuridu an yahdiyaha fadalla bisababiha, alikuwa akitaka kumuongoza akapotea kwa sababu yake. Wa kathiru min almuntasibin ila almanhaji salafi, wengi katika wanaojinasibisha na manhaji salafi wanasema ana adkhulu ma ahli alahwa liahdiyahum, mimi naingia pamoja na watu wa bid'a nakaa nao ili niwaongoze. Halafu fayaqau fi habailihim, anaingia katika mitego yao mwenyewe, anakuwa katika watu wa bid'a. Qala Abdurrahman ibn Muljim, Abdurrahman ibn Muljim kana yantami ila sunna, alikuwa akijinasibisha na sunna huyu. Thumma waqa fi dhalal, kisha akaingia katika upotevu wa kikhawarij. Ndiye aliyemuua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, khalifa wa nne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa adda bi Imran ibn Hittan ila amadaha alqatil, huyu Imrani huyu akamsifu huyu muuaji aliyemuua Ali ibn Abi Talib, akasema ya darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi ridwana inni la akrahu hinan inni la adhkuruhu hinan fa ahsibuhu au fil bariyati inda Allahi au fal bariyati inda Allahi mizana akrim biqaumin butunu at-tayri qabruhum lam yukhlitu dinahum baghyan wa udwana. Abiati hizi huyu anamsifu muuaji wa Ali ibn Abi Talib huyu Imran ibn Hittan. Mwingine akamrudi huyu na kusema inni la abra'u mimma anta dhakiruhu an ibn Muljim al-mal'un buhtana inni la adhkuruhu yawman fa al'anuhu dinan wa al'anu Imran ibn Hittana alayka thumma alayhi min jama'atina la'ainu kathurat sirran wa i'lana wa antuma min kilabin nari jaa bihi nassu shari'ati i'lanan wa tibyana. Nyinyi ni katika kilabu nar makhawarij. Jaa bihi nassu sharia, imekuja nasi ya sharia i'lanan wa tibyanan, kwa kutangaza na kwa uwazi kwamba khawarij ni kilabu nar. Kwa hiyo huyu aliyemuua Ali ibn Abi Talib na wewe Imran, nyote ni kilabu nar, Jaa bihi nasu sharia i'lanan wa tibyana. Yote hii ni kutahadharisha ashabab as-salafi kutokana na watu wa bid'a, asije akaingia katika mitego yao, asije akaingia katika kamba zao watu wa bid'a, wakamvuta akaingia katika bid'a zao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kusikia maneno na kuyafuata, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika aqida salim.